Member of Parliament Ahmed Abdisalan, who is also a relative of 6 of the 9 victims. The leaders also called for issuance of Kenya Police Reservist guns to locals who have been vetted and found fit to serve as police reservists. 4 people are nursing gunshot wounds at the Isiolo County Referral Hospital.
Hii ni massacre ilifanyika. Zamani ni mambo ya wizi wa mfugo, labda mtu mmoja wawili wanaweza potesha maisha, lakini imefika kiwango ni tunaweza kusema militia walitoka huko upande ya Samburu, walikuja kutufahamia ufahamizi ambaye ni hali ya juu. Waliweza kupotesha maisha ya watu 9 ambaye innocent, hawakuwa na shida yoyote.
Usiku na mchana tunalia, madugu zetu namalizwa. Watu ile namaliza nafata sisi kutoka boma yao, anakuja kufata sisi kwa boma yetu, namaliza madugu zetu. Madugu zetu umekusha. Tunaongea na nani? Tuko na serikali.
Indeed, the Samburu community, armed militia from the Samburu community have done attack on numerous occasions. The aspect of disarmament of this community was raised on numerous occasions. It is unfortunate that this disarmament program has not been done to date.
We ask the government that this kind of banditry cannot continue because over 50 people have died in the last 2 months. This has to stop. The government has to intervene before people take other measures which are not necessary.